Vyeti vya kuzaliwa umetajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazowafanya wazazi wengi kaunti ya Garissa kutumia gharama ya juu kupata vyeti hivyo umbali wa mamia ya kilomita. Haya yanajiri kufuatia kukosekana kwa afisi za usajili wa vyeti hivyo muhimu kaunti hiyo, huku idadi kubwa ya watoto ikiendelea kusalia bila vyeti vya kuzaliwa. Aidha, wakazi wa sehemu hiyo bado hawana ufahamu wa umuhimu wa vyeti hivyo haswa wanapotafuta huduma mbalimbali za serikali.
Siku hii ya leo tumekuwa hapa Kamuthe kushuhudia kutolewa kwa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wetu wa Kamuthe, ambayo ni kazi ambayo ilifadhiliwa na shirika la Haki na Sheria. Kwa niaba ya serikali ningependa kushukuru wafadhili hawa wa Haki na Sheria kwa kujitolea kutusaidia.
Leo nimefurahi sana kupata birth certificate ya watoto almost 320. Today I'm very very happy and I'm very thankful for Sheria na Haki ambao walilete because I have only one, niko na watoto 150 kwa NEMIS. Kwa today nimepata more than 300, nitapata nitaweka huko ndani na nafurahi sana kwa wale ambao walileta birth certificate because tulikuwa na shida ya birth certificate.
Tumekuwa tukifanya pamoja na Civil Registration Office na ningetaka kuwapongeza sana kwa kazi nzuri yenye walifanya. Wametengeza birth certificate idadi inayofika kiwango 393, na tunajua bado kuna watoto wengi ambao hawana birth certificate hii eneo, na pia venye mwalimu amesema kuna watoto wengi ambao hawako wako shule na hawana pia birth certificate. Tunaamini kwamba hii birth certificate hii 393 watoto watapata ku enroll shule na shule itapata kuregister watoto kwa NEMIS system. Na ombi lingine tungetaka kuomba serikali ni ilete ofisi nyingine ya civil registration kwa watu wa Bura East na pia eneo zingine za Garissa, kwa sababu sisi kama organization tunajaribu kwa uwezo wetu yenye tunaweza ku facilitate registration office kupeleka hizi registration services closer kwa community.